Aliyowapa vibali vya kuingiza sukari hawana haki kisheria ya kuagiza sukari, kwa sababu wanaoruhusiwa kuagiza sukari ni wenye viwanda pekee hapa nchini. Sasa utajiuliza kwa nini haya makampuni yapewe? Sheria inakataa. Kwa nini wapewe kuingiza sukari ndani ya nchi?
Tulikuwa katika mazingira ya dharura kwa sababu sukari ilikuwa imeisha kwa kiasi kikubwa na upatikanaji wake ulikuwa ni wa haba. Makampuni tuliyokuwa tunayatarajia ya wazalishaji kuingiza sukari hiyo, kwa mujibu wa sheria ya sukari inatoa zuio la kampuni ambayo ilikuwa na rekodi mbaya ya uingizaji wa sukari kwa kipindi kilichopita kupewa kibali. Kwa vile kampuni hizi hazikuingiza sukari msimu uliopita, kwa maana hiyo hazikuwa zinastahili kupewa kibali cha kuingiza sukari kwa msimu huu wa 2023/24. Lakini kwa kutambua kwamba kampuni hizi zilikuwa ni kampuni za ndani za kwetu na ni wawekezaji wa ndani, katika kupromote uwekezaji wa ndani bado tulitumia busara kuona kwamba tunahitajika kuzipatia sukari kiasi cha tani 50,000 kwa matazamio, tuone kama zingeweza kuonyesha uwezo wa kuingiza sukari hiyo kwa wakati, tungeweza kuziongezea kiasi kingine cha sukari. Lakini tulipoomba ile import schedule, yani ile ratiba ya uingizaji wa sukari hiyo katikati ya mwezi wa kwanza, baada ya wiki ambayo ilikuwa ni wiki mbili baada ya kuwa tumeshawapatia vibali, tukaona kwamba mwenendo wa uingizaji wa sukari hiyo haitakwenda kutatua tatizo la sukari lilokuwepo. Na kama unavyoona kwenye takwimu za uingizaji mpaka Februari mwishoni, kampuni zote zilikuwa zimeingiza tani 6,070, ambacho kilikuwa ni kiasi kidogo sana kulingana na mahitaji ya mwezi mmoja ambao ni tani 46,000. Hivyo tulichukua jukumu sasa la kuangalia, kwa sababu mazingira haya yalikuwa ni ya dharura, na tukaona kabisa kwamba sheria ya usalama wa chakula inaweza ikatumika katika mazingira haya. Kwa hiyo tukaamua kutumia sheria hiyo ambayo iko chini ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kuweza kuipa jukumu hilo la kuingiza sukari ya dharura. Lakini tulipoipa jukumu hilo kwa msimu huu, kwa sababu kilikuwa ni kitu cha dharura kwake, hakuwa na budget line ya sukari, hivyo aliamua kusubcontract kwa makampuni ya binafsi. Na kwa vile makampuni haya ya binafsi yalikuwa yanatumia fedha zake, hazikuwa fedha za umma, ndio sababu hapakuwa na uitishaji wa tenda. Kwa hiyo yalipotambulishwa yale makampuni, yalipopewa kazi hiyo, kwa hiyo bodi ya sukari ikawa imeyapatia hizo leseni kwa ajili ya kuingiza kwa niaba ya NFRA. Kwa hiyo NFRA akabaki na jukumu la kuratibu kuhakikisha kwamba yale makampuni yaliyokuwa subcontracted yanaingiza sukari hiyo kwa wakati, na hicho kilifanyika, na ndio sababu utaona kwamba tulipata sukari mwezi wa pili kiasi cha kutosha.